Hapa ndio tumeumaliza mwaka. Tumeumaliza mwaka na baraka nyingi, lakini pamoja na misukosuko mingi pia. Naona vijana wangu wako hapa. Mimi kijana huyu nampenda sana. Namkutaka pale duka la mikate pale kwa Wahindi pale. Sasa wameanza kumtumia kama ushuhuda. Kuna vijana pale nafikiri wana maisha mabaya. Kwa sababu jana sikumwona huyu yule nilifika pale. Wakaniambia mchungaji, nikasema na hawa waende kanisani kwako, wapo vijana wawili. Nikauliza kwa nini? Wewe kama yule mwenzao. Maana yake huyu sijui alikuwa wapi, ila sikuonana naye. Kwa wananiambia yeye hayupo. Kwa maana hiyo kijana, Mungu akubariki, unatuwakilisha vizuri pale. Maana Bwana ukitumiwa kama mfano, ujue wewe ni mfano kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Ndio maana nasema tumeumaliza vizuri. Uaminifu ni kipimo cha Mungu. Uaminifu ni vazi la watakatifu. Na Mungu huwa anatafuta mtu mwaminifu ili amuinue. Bila kuwa mwaminifu huwezi kuinuliwa. Asubuhi nilifundisha nikasema mtu mwaminifu anapendwa na jamii na anatafutwa kwa udi na uvumba. Mtu mwaminifu anatafutwa katika kanisa. Hata sisi hapa tunatafuta watu waaminifu. Hata wachungaji tunataka wachungaji waaminifu. Tunataka wahasibu waaminifu. Tunataka walimu kwenye shule yetu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila sehemu mtu mwaminifu anahitajika. Na mwaka 2022 watu wa Efeso ninawaomba kwa neema ya Mungu muwe waaminifu ili Mungu akawainue. Hata mimi mchungaji Kanunu napenda mwanamke mwaminifu. Ndio. Hata Paulo anapenda mke mwaminifu. Sio wale wanawake wajanja wajanja ambao ukimpa 500 anakwenda kutumia 200, 300 anaweka mfukoni. Hatuwapendi. Amen. Hey. Wale wanawake ambao sio waaminifu, mwaka 2022 jifunzeni kwa uaminifu ili ndoa zenu zidumu. Hey. Wanawake wamekuwa vichwa juu. Umekuwa kasuku. Eh? Ukianza kuzungumza mpaka mwanaume anatafuta gazeti. Amechoka na wewe, maana maneno kama charani, unajua wewe. Baadaye mwanaume anatafuta gazeti, anakaa pembeni, anaanza kusoma, kumbe amechoka na wewe, anakuwa anasoma gazeti, hunisikii eti anasoma tu gazeti, baadaye anaondoka. Segeleti alifundisha Ijumaa kwenye makundi akasema, muwe na midomo inayojifunza kunyamaza kimya. Na mtu mwaminifu hana maneno mengi. Mtu mwaminifu anapendwa kila mahali. Pia na nyinyi akina baba, wanawake wanapenda wanaume waaminifu. Eti akina mama, wanaume wajanja wajanja hawafai katika jamii. Ndio maana mama unaweza kumkuta kila siku amenuna, maana wewe sio mwaminifu kwenye fedha, kwenye maneno, kwenye nini, sio mwaminifu. Mama anakuchoka, anakaa na wewe basi, ataenda wapi? Maana anakaa pale kwa watoto wake. Hata Segereti anatafuta mwanamke mwaminifu. Wasichana ambao atawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mwanamke mwaminifu anabariki nyumba. Hebu tusome. Ai, sijui Paulo tufanyeje? Tusome Methali, tuache ile watasoma, si wanaandika kama amwandiki. Samueli wa kwanza sura ya pili 35 tuiache. Halafu tusome Methali 28 mstari wa 20. Biblia inasemaje?
Methali 28 mstari wa 20 inasema, Mtu mwaminifu
Ehe. Mtu mwaminifu
atakuwa na baraka tele,
atakuwa na baraka tele.
lakini afanyaye haraka.
Hata ungeacha tu hivyo. Wanaofanya haraka kutajirika wanaiba kwenye kampuni, wanaibia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtafia katika umaskini. Mungu anataka mtu mwaminifu, anataka Mkristo mwaminifu ili ampe baraka tele. Pale tumeshindwa kuajiri watu, tunakwenda kutafuta tafuta wengine, maana Wakristo wote sio kondoo, ni mbuzi. Ukiweka kwenye shule mpaka wanaiba maboksi ya shule ya chaki. Ukimweka kwenye chakula mpaka anaiba mchele, mafuta. Jamani, mtakosa kazi. Iweni waaminifu mwaka 2022. Na mtu mwaminifu, Biblia inasema atakuwa na baraka tele. Ukisoma Samueli hiyo wa kwanza, Biblia inasema nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na yale yaliyo katika moyo wangu. Maana yake Mungu anatafuta mtu mwaminifu atakayefanya sawasawa na yale yaliyomo moyoni mwa Mungu ili Mungu akaweze kumwinua. Na leo tunajifunza kwa mtu mmoja tu aliyekuwa mwaminifu, ambaye kabisa yani Mungu alimuinua vya kutosha, naye ni Danieli. Katika sura ya 6 tuna vifungu vingi, ndio maana nakimbia kama spidi zaidi ya 120 nafikiri. Hata mashuleni walimu wanatafuta vijana waaminifu. Mnanisikia nyinyi mnaosoma? Unamaliza kusoma unaitwa kwenye shule, njoo huyu kijana tumekaa naye. Sasa wewe unaiba rula, unaiba chaki, unaiba kalamu. Ukipewa kitabu kinaenda nyumbani, kinaenda kuuzwa 1000. Shule ikipiga mahesabu ina shoti ya vitabu. Hawatakuchagua, wanakujua. Mimi nimewahi kufanya interview. Mimi wanawaambia siku moja niliachiwa nyumba ya wazungu Mwanza, nikawekewa sanduku la fedha, sio kwenye benki, zikaletwa zikawekwa, nikaambiwa mchungaji, tena sijawa mchungaji, kaa hapa, lipa wafanyakazi, tunaenda Marekani. Lipa wafanyakazi, hudumia mbwa zile vizuri. Mbwa za wazungu zinakula zaidi ya mwana ya mtu. Baba, niliishi pale, lakini ndani ya zile fedha zote sikuachiwa hata ya soda. Ilikuwa juu yangu niamue aidha mbwa wasile, niye ndio ninywe soda. Lakini nilibaki na zile fedha mwaka mzima. Ninalipa wafanyakazi wote wa misheni. Waliporudi wazungu wakasema, hakika wewe ni mtu mwaminifu. Nilipokuwa Kigoma siku moja nikapewa fedha kwenye benki kuja kununua nyumba Tabora ya misheni, ile ya cheo hiyo mnaoijua. Nilisafiri na pesa kwenye begi, niko kwenye treni, nimelifanya kuwa mto. Nilifika nikanunua pesa zote nyumba bila kubakiza hata shilingi moja. Wazungu walipokuta nimenunua nyumba wakaniambia, oh, utukufu ni kwa Bwana, wewe ni mtu mwaminifu. Andika leo barua Marekani useme kwamba mchungaji Kanunu ni mwizi, utapigwa mawe. Tanzania hii tuna wachungaji karibu 230 wanaopitia kwangu. Sijawahi kula mshahara wa mtu hata siku moja mchungaji. Katika shirika la Reaching Souls tuna mkurugenzi ndio, tunao wengi ndio. Uwe mwaminifu. Unapomwona mtu anainuliwa ni mwaminifu mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kwa sababu kila section, kila idara inatafuta mtu mwaminifu. Ili George akuajiri kwenye duka lake anahitaji mtu mwaminifu. Sasa ukiwekwa tu pipi zinakwenda, mara zipewe huku, mara pipi, unatafuta pipi tangu asubuhi mpaka jioni, si ni hasara?
George akianza kufanya tu mahesabu anaona pipi 5 anakuondoa. Hata mimi ninataka mtu mwaminifu. Hata wewe unataka mtu mwaminifu. Anza wewe kuwa mwaminifu. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli sura ya 6. Hebu soma kifungu cha kwanza mpaka kile. Hebu nenda haraka haraka watasoma. Nenda mbele kidogo. Anzia wa kwanza usome mpaka wa tatu tu.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali.
Ilimpendeza Dario aweke juu ya ufalme wake wakuu wa mikoa, wa majimbo katika nchi ya Babeli
120.
120
Wawe juu ya ufalme wote,
ili waweze kuimiliki ile nchi, waweze kuongoza watu 120.
Na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Na juu ya hao 120 wakachaguliwa wengine watatu.
Na Danieli alikuwa mmoja wao.
Na Danieli alikuwa ni mmoja wapo wa wale watatu waliochaguliwa ili waweze kuwamiliki wale 120.
Ili maliwali hawa watoe hesabu kwao.
Ili hao walio chini wote watoe hesabu kwao wale watatu.
Mfalme asipate hasara.
Ili mfalme asipate nini? Hasara. Sikusanye kodi sawa sawa, ushuru sawa sawa, asipate hasara. Nani anayependa hasara? Mimi kwenye familia yangu sipendi hasara. Hata wewe kwenye familia yako hupendi hasara. Kwa maana hiyo kila mtu hapendi hasara. Hata kanisa la Efeso hatupendi hasara. Amen. Nisikilize vizuri sana. Kwa maana nimegundua katika kusoma Biblia na kujifunza na kumwomba Mungu, kwa nini nyumba zimeharibika? Watu kwenye familia sio waaminifu, si baba, si mama, si watoto. Hata hivi watoto nao wamekuwa changamoto kubwa sana. Kila siku wanaiba hela 200, 300, mia ngapi wakanunue maduro. Kazi kweli. Familia zimekuwa mzigo. Mtoto asubuhi tu anatazama tazama bado wamelala, anajua unapoweka wazazi ananyoka. Acheni nyinyi watoto. Tunahitaji watoto waaminifu. Kina mama akipewa tu hela bwana za chakula wanapiga mahesabu sawa sawa. Kwa mwezi mzima tutatumia mke wangu shilingi ngapi? Yeye ndio anasema labda ukinipa kama 50,000. Baba hana shida. 1, 2, 3, 4, 5 nyekundu zote. Wewe unaanza makucha shilingi ngapi? Ulipanga makucha? Nywele shilingi ngapi? Mlipanga na nywele? Ukiondoka kwenda mjini, kila unaona unapita kila mlango sasa, hata unaenda bila mpango. Kila hiki kitenge shilingi, mlipanga kitenge? Mara viatu virefu misigino mlivipanga? Kama mlipanga chakula tu bila kunywele, bila makucha, nunua chakula. Sasa tukipelea ndio baba akirudi dagaa. Anarudi jioni dagaa. Anauliza, ina maana hakuna hata samaki? Hela zitoke wapi? Anaanza baba kutafiti, kwani tulipanga shilingi? Wewe na unafuatiliaga mno. Unakaa nazo sasa. Kumbe kukaa nazo tu. Anaanza baba kukaa nazo kweli. Kila ukiomba unapigwa 500, kila ukiomba unapigwa 500. Maana wewe hukuonyesha uaminifu. Hiyo ndio shida ya familia nyingi sasa hivi. Nikamwona baba mmoja akapiga mahesabu vizuri na mke wake mpaka wakaweka pesa za watoto.
Walinunuliwa nguo watoto? Hakununua. Akaenda kwenye wakisi hita geti sijui nini nini, nguo nyingi tu watoto. Baadaye baba akauliza, hawa watoto si tuliweka pesa kuwanunulia nguo? Akasema, mimi watoto ndio wake zako. Baba akashangaa, hili limetoka wapi jibu la mkato? Na anakuuliza watoto ndio wake zako, nilinunua nguo, sasa niambie. Baba kwa heshima wasigombane, alinyamaza alivyokuwa ananisimulia. Alichoamua ni kwenda kununua nguo za watoto yeye mwenyewe akazileta, lakini moyo wake ukawa umevunjika sana. Kwanza majibu anayoambiwa, kitu anachopokea, akaamuaje? Kitu alichoniambia sasa kilichomwangusha. Wakawa wanafanya biashara sasa sio vizuri, wameendelea 2019, 2020, 2020 mwezi wa 11 baba akafikia wakati akaamua kuoa mke mwingine, akamweka mle dukani. Sasa ndio ugomvi umeanzia pale, na mwaka huu sasa ndio changamoto kubwa kuliko ile ya kwanza. Mama anataka liuzwe lile duka aende kwao. Mimi niwaambia yamalizeni wenyewe, lakini kitu anachokidai sio mwaminifu. Yule mama akiwekwa dukani haoni kitu. Muwe waaminifu kina mama, muwe waaminifu. Vijana iweni waaminifu, kina baba muwe waaminifu. Walipowekwa wale watatu, hebu tuendelee kuona kidogo, inasemaje?
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali.
Danieli huyo yeye akapata sifa kuliko na wale wengine wawili. Katika wale watatu Danieli akapata sifa
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake,
kwa sababu roho nzuri ya uaminifu ilikuwa ndani yake.
naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Dario mfalme akaona ya kwamba haiwezekani, lazima huyu nimweke juu, asimamie hawa wawili, asimamie na wale wengine, kwa sababu ndani ya Danieli aliona roho ya uaminifu, roho ambayo haikuleta hasara, roho ambayo ilikuwa imetulia. Paulo anaandika katika Wafilipi, alikuwa ameridhika na kile alichokuwa anakipata. Hivi kama wangekuja watu sasa wanatafuta mtu wa kuajiri au kupandisha cheo, wewe utapandishwa? Kwanza ofisini wanakujua. Ndio maana eti watu wanaletaka maombi, mniombee sana nipandishwe cheo. Unapandishwa kwa kigezo kipi? Yaani tuombe tu halafu upandishwe cheo kweli? Kwa kigezo gani? Je, wewe ni mwaminifu? Unajua sisi walokole huwa tunadanganyana. Labda leo niwe wazi segreti hapa. Tunadanganyanaga. Hivi mtu atafaulu mtihani bila kusoma? Anakwenda shuleni, anaenda kulala maporini kwenye miembe na wavulana, msichana na kijana wanaenda kwenye miembe. Wanashinda huko kwenye mamiembe huko, wamo humu kwenye mamiembe. Haya, nenda kule jeshini utawakuta tu wanafunzi wame na uniform, wasichana wavulana. Nenda mamiembe ya karibu na mimi hapo, wamo wasichana na wavulana. Halafu wanakaa miguu eti mwingine amewekwa huku, mwingine ameweka huko. Halafu akija kanisani, mniombeni faulu, atafaulu kweli? Unajua tunadanganyana au tunawatia moyo? Unajua mimi niliyesoma psychology avichi kabisa. Alafu kwanza Mungu hakupendi, kwa sababu Mungu mwenyewe anatafuta mtu mwaminifu. Iwe ni shuleni anatafuta mtu mwaminifu, iwe ni sehemu ya nyumbani anatafuta mwaminifu. Umeajiriwa kazi za ndani, anatafuta mama wa nyumba mtu mwaminifu. Halafu Kupromoti tu Mungu ufaulu mtihani. Unashindana kwenye mamiembe na wavulana. Kwa kweli Segreti, Mungu akubariki. Na Paulo. Vitu vingine tunaomba Mungu ametutega visogo. Kwanza akimtazama yule mnayemwombea, roho ya Mungu inachafuka. Anasema kama huyu mtumishi wangu Paulo angemjua huyu kwamba ni malaya. Ila Mungu anafanya tu kwa sababu yamefichwa machoni pa Paulo. Angemjua huyu baba kwamba ni malaya huyu, angeomba yeye. Yaani nyumba yake ibarikiwe kwa njia gani? Yaani Mungu anachafuka. Matokeo Mungu anatazama pembeni, anawaacha na maombi yenu. Ndio Yesu akasema yanakuwa kelele mbele za Bwana. Ukiombea mtu mwaminifu wala hutateseka. Hey. Haya, unaombea mtu apandishwe cheo, anaingia kazini saa 3, ana barua 3 za maonyo za mkuu wake wa kazi. Amepokea yale mabarua ya maonyo, halafu anakuja, mniombee pale ofisini, hawanipendi kweli kweli, yaani hata wanapandishwa cheo wengine tu mimi. Analia sasa. Swali, unaingia kazini saa ngapi? Hata hapo redio ninahitaji watu waaminifu. Mwingine anaingia ofisini anaandika kuingia saa 2, kutoka haandiki. Alitoka saa 2 hatujui, alitoka saa 3 hatujui, alitoka saa 4 aliandika tu akaishia, huwezi kujua. Tukikufukuza redioni wanaanza wale ni wapagani wamemuondoa. Wewe sio mwaminifu. Tunaweka pale wa kuhesabu sadaka, wanahitaji wawe waaminifu. Niliona kanisa lingine walikuwa wanawahi pale kwenye sanduku, wanaziangalia zile kumi kumi, wanaziweka pembeni kwanza, halafu zinabaki za 5,000, 100, 200, wanaanza kusema kanisa letu siku hizi halitoi. Kumbe sio waaminifu. Kila mahali anahitajika mtu mwaminifu, kuanzia kwenye familia, kazini, kama shuleni. Mtu haji kwenye maombi Alhamisi, wewe ni mwaminifu? Haya, tunaongea sasa Jumapili na penyewe unasali mara moja kwa mwaka, wewe ni mwaminifu? Halafu tuombe kitokee nini? Mungu ananyamaza tu. Mwaka 2022 kama tunataka kuvunja madhabahu ya kwanza ambayo tunahitaji kuishughulikia ni kutokuwa mwaminifu.